Kwangu ni heshima kubwa kupata fursa hii ya kufungua warsha hii muhimu kwa ajili ya utekelezaji wa mpango mkakati elekezi wa maendeleo wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, yaani SADC, ambayo inaitwa Regional Indicative Strategic Development Plan 2020-2030. Nimearifiwa kuwa warsha hii inajumuisha sekta mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa zile zinazohusika moja kwa moja na utekelezaji wa itifaki na sera mbalimbali za SADC pamoja na sekta nyingine kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Ni faraja kuona kwamba mpo katika ari kubwa kwa ajili ya kuikamilisha kazi hii. Kwa kweli ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, zoezi hili la uwekaji gharama katika mpango wa utekelezaji wa RISDP ni utekelezaji wa maelekezo ya mkutano wa Baraza la Mawaziri la SADC uliofanyika mwezi Agosti mwaka huu 2021, uliofanyika Lilongwe, Malawi. Katika mkutano huo, nchi wanachama zilielekezwa kukamilisha zoezi hilo na kuwasilisha maoni yao kwenye Secretariat ya SADC kabla ya tarehe 30 Septemba mwaka huu 2021. Tanzania inafahamika na nchi nyingine wanachama kuwa ni nchi mwanachama kiongozi katika mtangamano wa SADC. Hivyo, jukumu letu hili sio jepesi na ni muhimu likachukuliwa kwa uzito wake na lifanyike kama lilivyopangwa na kukamilika ili kuendelea kulinda sifa hiyo ya Tanzania katika SADC. Ni matarajio yangu basi kuwa siku hizi 10 mlizozitenga kwa ajili ya kazi hii zinatosha kukamilisha kazi hii kwa ufanisi mkubwa. Ndugu washiriki, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa shirika la misaada la Ujerumani GIZ kwa kukubali kufadhili shughuli hii muhimu. Naelewa wana maeneo mengi ya kusaidia, lakini bado waliona umuhimu wa kuchangia gharama za kazi hii na pia kushiriki nasi hapa leo kwa njia ya mtandao. Hii yote ni kutambua umuhimu wa ushirikishwaji wa wadau mbalimbali katika kuhakikisha shughuli za SADC zinagusa na kunufaisha makundi na sekta mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Kadhalika, ninaelewa kuwa hii sio mara ya kwanza kwa GIZ kufadhili shughuli zetu.